Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ambapo tumekuja kuwapokea Rais wa Shirikisho la Soka nchini TFF Wallace Karia, lakini pia na waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo. Tumekuja hapa kutaka kufahamu baada ya kupata ile bid ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu ya kuhosti michuano ya AFCON hapa Tanzania, kitu gani wamekipokea kutoka kule baada ya kunanilia ya kupata hiyo bid, na kitu gani tukitarajie tupate sauti ya serikali, kitu gani wanazungumza baada ya kupata. Kwanza hongereni.
Asante. Hii ni hongera ya Watanzania wote, ni hongera ya Wanaafrika Mashariki wote.
Sasa ni rasmi tumepata kuhosti michuano ya AFCON 2027. Kama serikali kitu gani mnazungumza, maandalizi, tutegemee kuona vitu gani mwaka 2027? Ni kama mbali ukizungumza, lakini sio mbali sana, ni karibu pia.
Ni kweli tumeandika historia kwa mara ya kwanza toka mashindano haya yaweze kuanzishwa na toka sisi tumepata uhuru, tumepata kupata heshima kubwa sana ya kuwa wenyeji wa mashindano makubwa kabisa ya soka barani Afrika. Sasa unajua ukiheshimiwa na wewe lazima ujiheshimu. Sasa sisi tumepewa heshima hii kubwa, lazima na sisi tuilinde hii heshima. Katika kuilinda hii heshima ni lazima tutimize vigezo vyote ambavyo CAF wanatarajia kwenye mashindano makubwa kama haya. Kwanza, ukarabati wa viwanja vyetu ambavyo viko tayari, viwili Tanzania, viwili Kenya, viwili Uganda. Lakini pili, ujenzi wa viwanja vingine vya michezo. Kwa sisi Tanzania tutajenga viwanja viwili, kimoja Arusha na kingine Dodoma. Nimeona kile cha Arusha watu wameshaanza kupendekeza majina mengi sana. Tutapokea mapendekezo hayo na kutafuta jina litakalokuwa linafaa zaidi. Lakini pamoja na viwanja vya michezo hivyo kwa ajili ya mechi na mashindano, tunatakiwa tuwe na viwanja kwa ajili ya mazoezi. Hiyo ni la msingi sana, watu tusisahau. Mechi inachezwa kwenye uwanja mmoja, lakini katika kituo kimoja tunatarajia kuwa na timu 4, saa nyingine hata 8. Kwa hiyo lazima tuwe na viwanja vingi vya mazoezi. Kwa hiyo pia tunahitaji kujenga viwanja vya mazoezi. Viwanja hivi vya mazoezi sio kama ambavyo tumevizoea. Kwanza vina ubora kama viwanja vile vya kuchezea, lakini pili vina huduma nyingine kama huduma ya kubadilishia nguo, huduma ya vyoo, huduma ya kuoga, lakini pia na ulinzi, lakini huduma pia wa taa ili mazoezi hata kama ni usiku yaweze kufanyika. Kwa hiyo hivyo ni mahitaji muhimu sana. Lakini tuende kwenye mahoteli. Mahoteli tumepata alama nyingi sana, lakini hatujaridhika. Tunataka mahoteli yetu yawe bora zaidi, ikiwezekana yaongezeke zaidi. Miundombinu ya barabara. Lakini cha muhimu zaidi kwenye mpira, mpira ni washabiki, mpira ni hamasa. Sasa ni zamu ya Watanzania kuhakikisha kwamba katika kila mechi ya timu ya taifa tunaujaza uwanja kama ambavyo tunafanya kwa Simba na Yanga. Sasa ni muda wetu kufanya hivyo kwa timu ya taifa, ili heshima hii tuliyopewa tuweze kupewa tena na tena na tena. Unakumbuka kuna wakati nchi zinajitoa dakika za mwisho, ndani ya miezi mitatu minne sita, wanasema nani ataweza kuwa mwenyeji kwa haraka haraka. Basi heshima kama hizo tuweze kupewa sisi, lakini ili tuzipate ni lazima tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa na hamasa kubwa, tunajaza viwanja katika mechi zote. Kwetu sisi tutapiga maeneo hayo matatu au manne, Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Kwa sababu sisi ndio tumeibeba zaidi hii bidi kuliko hata wenzetu. Hata kule Misri tulikwenda mapema kufanya kazi kubwa, lakini marais wote wa vyama vya soka katika hizi nchi tatu wamesema bayana, Rais Karia anastahili maua yake. Hayo ni maneno ya marais wenzake, rais wa chama cha soka Kenya, rais wa chama cha soka Uganda, wametamka bayana kwenye kikao chetu cha pamoja kwamba Rais Wallace Karia anastahili maua yake, kwa sababu katika marais hawa ndio alikuwa mpiganaji wetu wa mbele kabisa katika kuhakikisha kwamba tunapata dhamana hii. Lakini wakumbushe wa Tanzania, Wataona sasa umuhimu wa hizi ndege zetu Air Tanzania. Hapo ndipo wataona umuhimu, kwa sababu kuna timu nyingine zinaweza kusema bwana, si hatutaki kukaa Dar es Salaam wala Arusha, sio nataka tukakae Songea, sio nataka tukakae Tanga, sio nataka tukakae Mtwara. Lakini hizi ndege ndio zitafanya kazi hiyo sasa, kupeleka hizo timu popote wanapotaka kuishi katika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia Watanzania wataona umuhimu wa SGR, jinsi ambavyo mashabiki watakuwa wanakuja kuangalia mechi kwa kutumia treni ya mwendo kasi Mwanza Dar es Salaam masaa 6. Watu wanakuja hapa, watani wangu Wasukuma watajaa hapa kuangalia mechi na kurudi muda huo huo. Ndipo waone kwamba uwekezaji wa serikali katika miundombinu hii ina faida kubwa. Na hivyo ndivyo vigezo ambavyo vilitusaidia kuweza kushinda. Lakini muhimu zaidi niseme, pambano hili yalikuwa jepesi. Ushindi huo kupata sisi Afrika Mashariki alikuwa jambo dogo. Tunamshukuru rais wetu kwa kuturuhusu mapema twende tukapambane. Tumepambana na nchi kama Nigeria, Senegal, Benin, Algeria, Botswana. Hao wote walikuwa wamejipanga sana sana sana, na tumejifunza mengi. Tutakaporudi kwenye pambano jingine kama hili litakuwa jepesi zaidi, kwa sababu hili lilikuwa ni gumu, lakini tumejifunza mengi sana. Nawashukuruni sana.
Tumeona agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan la kwanza kwamba mnatakiwa kama wizara mnatakiwa kuanza mapema maandalizi. Nyie kama wizara kitu gani mmepanga kuanza nacho?
Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba maandalizi ya ujenzi huu ya viwanja yafanyike mapema, sababu viwanja vinachukua muda mrefu, minimum miezi 18, lakini mpaka miezi 36. Kwa hiyo tumeyapokea na tumeshaanza kuyatekeleza. Tayari tumeweza kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo, na Watanzania wataona utekelezaji wake hivi karibuni utakuwa wa wazi sana, ili watu waweze kuona kwamba tuna sifa ya kuwa wenyeji, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni lazima yatekelezwe kwa namna yoyote ile. Manake yeye ni rais, yeye ni mkuu wa nchi, yeye ni amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo tumeyapokea, tunayatekeleza, na viwanja hivi vitajengwa kwa haraka na kwa ubora wa hali ya juu.
Mheshimiwa Waziri, hamu ya Watanzania wengi ni kujua ufunguzi na fainali. Labda hamjaambiwa chochote huko katika mkutano wa CAF kuhusu ufunguzi na fainali?
Ufunguzi na fainali unapangwa na CAF. Unapangwa na CAF na wanakuja kuupanga wakishaona maandalizi ya nchi husika. Maki watatembelea Kenya, watatembelea Uganda, watatembelea Tanzania. Wanaona yale maandalizi yamekuwa mazuri kiasi gani. Lakini wanaangalia vigezo vingine pia. Kwa sababu kwenye ufunguzi FIFA yote huwa inashuka, CAF yote inashuka, dunia nzima inashuka. Je, miundombinu mingine kama mahoteli, usafiri wa anga na mambo mengine vimekaaje? Lakini pia wanaangalia vibe. Wanaangalia vibe ya washabiki kwenye timu yao ya taifa. Kwa hiyo Watanzania kama wanataka ufunguzi ufanyike hapa, kama wanataka fainali ifanyike hapa, kuanzia sasa mechi zote za timu ya taifa kwa ngazi zote, ziwe za vijana, ziwe za wanawake, iwe Taifa Stars, lazima tujae uwanjani. Kama unataka ufunguzi ufanyikie Dar es Salaam, lazima tujae uwanjani. Kama ambavyo tunajaa kwenye mechi za Simba na Yanga, tujae kwenye timu ya taifa ili heshima hiyo ya ufunguzi tuweze kuipata sisi.
Tunashukuru.
Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.